Tu. Anamwambia njoo nafuata wangapi? Anamwambia huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuja simba au dubu akamkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata nikampiga nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia umshika ndevu zake, nikampiga nikamua. Mtumishi wako nimeua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Sasa ngoja nikumalizie kwa staili mpya. Mwambie jirani, usitishwe na CV za waliotangulia. Waambie paka nyuma, usitishwe na CV za waliokutangulia. Mwambie ni wakati wa kuthibitisha CV yako. Wakati Daudi amejitokeza kupambana, mfalme anamwonyesha Daudi CV ya Goliathi. Anamwambia Goliathi amekuwa akipigana tangu utoto wake, manake he has experience, ni mtu wa vita huyo. Usifanye mchezo wewe Daudi, hii ni jitu ambalo limebobea kwenye vita. Wakati Sauli anamwonyesha Daudi CV ya Goliathi, Daudi hakukata tamaa na mwenyewe akaanza kutoa CV yake. Akamwambia, sikiliza mfalme, inaonekana hujajua CV yangu. Hata mimi mwenyewe nina CV ya hatari sana. Nina CV ya kukaa porini, nimekutana na simba porini, nimekutana na dubu porini. Kama masuala ya vita, hata mimi mwenyewe nina uwezo nayo. Usinionyeshe CV ya Goliath, niache nikapambane, maana huyo Mfilisti asiyetahiriwa anawezaje kulitukana taifa la Bwana? Hebu niache Bwana, maanake nimeshaona kuna fursa, kuna fursa ya mimi kutajirika, kuna fursa ya kupata mke, kuna fursa mbali ya baba yangu kuoa. I don't care CV ya Goliath. I don't want to hear CV ya Goliath because I have my CV. Hey, hey, hey. Mwambie kinachokuvuruga ni CV za watu waliokutangulia, kaka zako. Sisi kaka zako tumeshindwa, wewe utaweza? Kaka ni kaka, wewe ni wewe. Mimi babako na uzee wangu wote sijawahi kumiliki ghorofa. Wewe ni baba, mimi ni mimi. Wa. Mwambie jirani yako usikatishwe tamaa na makaka zako waliokutangulia, na madada zako waliokutangulia, na watu mashuhuri waliokutangulia. I don't care. Wala usisikilize CV zao. Wewe ni wewe, na ndio maana Bwana amekuweka uko mahali hapo, sio kuangalia vita, uko mahali pale kwa ajili ya kupambana. Wewe ndio mpambanaji mwenyewe kwenye hiyo familia, wewe ni mpambanaji mwenyewe kwenye huo ukoo, wewe ni mpambanaji mwenyewe kwenye hiyo kampuni. Asizimie mtu moyo kwa ajili ya Goliath. Ya. Dada yangu kukosa masters sio kwamba mimi nikose masters. Masters ngumu ngumu kwako sio ngumu kwangu. Kuanzisha kampuni, hata mimi nilijaribu nikaanguka. Kampuni ngumu, kwanza mpaka uanze kuandika memorandum of standard, uende BRELA wasajili jina, kuna long procedure, it is okay. Kushindwa kwako wewe sio kushindwa kwangu mimi.
Mwambie yako, unaweza kuzaliwa kwa watu walioshindwa. Mwambie unaweza kuzaliwa kwa watu walioshindwa. Baba yako ameshindwa, mama yako ameshindwa, kaka zako ameshindwa, haina maana wewe pia ni wa kushindwa. Ya. Unaweza kuzaliwa in a failure society, but you are not a failure. I'm not a failure. No matter my background, I'm not a failure. Watanzania sisi tumeshomea, ndio ninaweza kuzaliwa kwenye nchi ambayo watu wengi ni maskini, lakini mimi si maskini. Mwambie jirani yako, yeah. Mwambie yeah. Yeah. Mwambie uko mahali ulipo kwa ajili ya kuleta majibu. Lete majibu katikati walioshindwa. Lete majibu katikati waliokata tamaa. Mwambie wewe ndio mpambanaji, wewe ndio Daudi kwenye familia yako, kwenye taasisi yako, kwenye kampuni yako, wewe ndio Daudi. Na usitishwe na CV za waliokutangulia. Never, never. Never, never. Mimi sitishi na CV za waliotangulia, maana mimi ni mimi na wao ni wao. Na niko pale, Mungu aliye kwenye jamii iliyoshindwa ili mimi nilete majibu. Kazi yangu ni kuambia asizimie mtu moyo. Haijalishi jeshi zima limekata tamaa, mimi nipo. Hata kama nimekuja kuleta mikate, nimekuja kuwepo hapo sio kwa ajili ya mikate.